Ya Yohana sura 3, tunaangalia mstari ule wa pili wa 22. Biblia inasema, naanza 21, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Bwana asifiwe. Asante sana Baba Mungu kwa nafasi tunayo. Tunaenda kugawanya neno la uzima na wapendwa hawa. Acha Bwana utukufu wako ufanye kazi hapa, mioyo yao iguswe na kusaidiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo. Naamini ya kwamba neno lako li kinywani mwangu na uzima unaenda kuachilia katika hii mkutano. Watu wanaposikia Bwana wanakutanika katika manyumba huku na huku, na mimi hapa studio naamini ya kwamba ni mkutano mkubwa ambao umeuandaa mwenyewe. Acha watu wabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Somo letu la asubuhi linasema kuomba na kutii. Kuomba na kutii. Bwana apewe sifa. Pendwa, ni muhimu sana tuelewe ya kwamba Mungu tunayemuomba ni Mungu wa amri, ni Mungu wa sheria. Mungu tunayemtumikia ngawaje ni wa neema, ngawaje ni Mungu mwenye upendo, ngawaje ni Mungu wa haki. Kwa kweli kimsingi Mungu ni wa sheria, na Mungu anapendezwa atuone tukitii amri zake, sawa sawa na vile pia tunataka tumuone Mungu akiinama sikio kusikia maombi yetu. Kinachosikitisha na kinachotia huzuni ni kwamba mara nyingi tunapenda Mungu asikie sauti zetu tunapoomba, lakini hatuko tayari kumsikia Mungu anapoongea. Hatuko tayari kusikia Mungu anaposema nasi. Hatuko tayari kushika yale ambayo Mungu anatuagiza. Hatuko tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini Biblia inatuambia siri ambayo inafanya maombi ya watu wengi bakie bila majibu. Biblia inatupa siri ambayo inafanya wengi wetu wanaomba lakini hawaoni matokeo ya kile wanachokiombea. Ni kwa sababu wamekuwa hawakutii Mungu, wamekuwa hawako wepesi kusikiliza yale ambayo Mungu anawaagiza kuyafanya. Bwana atusaidie sana. Kila mara Mungu akisema anatarajia kwamba tuwe watiifu kwa yale ambayo anatuomba, na hii inakuwa ni kama mtaji, inakuwa ni msingi mzuri tunaweka ya kupata majibu kwa maombi yetu. Ni muhimu sana kumtii Mungu kabla ya kuomba, na ni muhimu vile vile kumtii wakati tunapoendelea kungoja majibu, na ni vema pia tumtii baada ya kupata majibu. Hiyo inakuwa inatia nguvu kwa maombi yetu tunapokuwa tukiomba. Lakini tunapokuwa hatutii, hatuheshimu maagizo yake, hatutembei katika mapenzi yake, hatutii amri zake, tutakuwa na ugumu sana kupata majibu ya maombi yetu mengine mengi. Ndiyo maana mpendwa, asubuhi ya leo ningetamani ujue siri ambayo itakuwezesha kupata majibu kwa kila kitu ambacho utaomba. Biblia inasema katika hiki kitabu cha kwanza cha Yohana sura 5 ule mstari wa 21 inasema, wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Kitu kitakachotupatia ujasiri katika maombi ni kwamba mioyo yetu haituhukumu. Najua unaweza danganya watu wote, lakini hawezi danganya moyo wako.
Unaweza danganya rafiki, mke, watoto, baba, mama, lakini hauwezi danganya moyo wako, kwa sababu moyo wako unajua mambo yako yote. Moyo wako unajua ile hata yenye tunaficha kwa watu, na ndiyo maana hauwezi kudanganya moyo. Na moyo ndani yake mnakaa dhamiri, na dhamiri inatushuhudia wakati tuko katika kweli ama wakati tuko katika udanganyifu. Dhamiri huwa inatushuhudia wakati tunasema ukweli ama tunasema uongo. Dhamiri inatushuhudia wakati tuko katika njia sawa ama tumepotea. Na Biblia inasema wakati tunaomba na tuko katika uchafu, tuko katika maasi, hatukutii Mungu, dhamiri zinatukosesha amani. Mioyo yetu inatukosesha amani, mioyo inatuhukumu. Na wakati moyo unatuhukumu, yale maombi haiendi fasi. Wakati moyo wa mtu unamwambia, unamugonga, wakati moyo wa mtu unamshutumu, maombi anayoyaomba haipenyi, haifiki mbingu, haiende popote. Jambo la kufanya wakati ule mpendwa ni kutubu. Jambo la kufanya wakati ule, kuliko kuendelea kupapayuka papayuka, kuliko kuendelea kupayuka payuka, kuliko kuendelea kupoteza muda, kuliko kuendelea kupiga midomo, lazima kutubu, kuungama dhambi, kumwambia Mungu, ninatambua maovu yangu, nimekosa hapa, Mungu nisamehe, nimeasi, Mungu nihurumie, nimetenda dhambi, Baba nionee huruma. Wakati unatubu, wakati unaungama, wakati unakiri makosa, Mungu ni mwaminifu na wa haki, atakusamehe maovu yote na damu ya Yesu Kristo itakusafisha mpendwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa ile. Na Yohana anaendelea kusema, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri, na lolote tuombalo twalipokea kwake. Kila mara nikisoma huu mstari ninajiuliza maulizo mengi. Je, ninaweza pia kusema lolote tuombalo tunalipokea? Je, na mimi naweza sema lolote tuombalo nalipokea? Yohana yeye anasema lolote tuombalo tunapokea, lolote tuombalo tunapokea. Et tout ce que nous demandons, nous le recevons. Sijue ina maana kwa maisha ya Yohana hakuna kitu aliomba ambacho hakupokea, na anatuonesha nini ilimsaidia kufikia ile kiwango, ile niveau ya kuomba kila kitu na kupokea. Na wewe kama unakuwa ukiomba haupokei, unakuwa ukiomba mara mingi na unakosa kupata majibu, unaombea mambo mengi lakini unapata majibu ya machache. Unaomba kila siku haone matokeo. Umefunga, umepanda milimani, umeombewa, umekesha, umelala kanisani, unaomba uone matokeo. Yohana anatupa siri, lolote tuombalo twapokea kwa sababu tunashika amri zake. Njia ambayo itakufanya upokee kila utakaloliomba ni kushika amri za Mungu. Wakati haushike amri za Mungu, wakati haushike ile Mungu anaagiza, hautii sauti ya Mungu, haufuate maagizo ya Mungu, haufuate maelekezo ya Mungu, ni vigumu uombe upokee. Na kama unataka uombe upokee, basi tangulia kumtii Mungu, anza kumtii Mungu.
Hautaniambia kwamba umekuwa haumjali Mungu, hauko tayari kumsikia, hautaki kusikia kile Mungu anasema. Mahubiri na hubiriwa haujali, unasoma kwenye Biblia haujali, hata Mungu anasema nawe kwa sauti haujali, Mungu anasema nawe kwa ndoto haujali, alafu nataka Mungu ajali maombi yako. Mpendwa, hiyo haiwezekani. Mpendwa, hiyo haiwezi fanyika. Kama umekuwa mgumu, umefunga masikio, hautaki kumsikia Mungu anaposema, basi elewa utakapoomba na Mungu naye hatasikia. Lakini utakapokuwa mwangalifu kusikia sauti ya Bwana, utakapoelekeza moyo wako kutii yale Mungu anaagiza na unayaweka kwenye matendo, elewa utakapoomba Mungu atasikia. Utakapoita Bwana atakujibu. Utakapoomba Mungu atasema na wewe. Mungu atasikia na atajibu. Yohana yeye anasema lolote tuombalo tunalipokea kwake. Lolote. Hiyo neno ni ajabu sana. Lolote tuombalo tunapokea kwake, kwa sababu tunashika amri zake na kufanya yapendezayo machoni pake. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Acha nisome hili neno. Mithali sura 1 mstari wa 24 inasema, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mumebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitazihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Ziki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, sitaonekana. Bwana atuhurumie. Pendwa, unasikia hapa Mungu mwenyewe anaongea kwa hasira. Katika Mithali anasema, kwa sababu nimeita, mstari wa 24, 1:24, kwa kuwa nimeita ninyi mkakataa, nimenyosha mkono wangu asiangalie mtu. Yaani wakati mwingine Mungu anaita, anasema na wewe unapuuzi. Mungu anakuambia acha uzinzi, unakataa. Mungu anakuambia acha ulevi, unakataa. Mungu anakuambia acha dhambi, unakataa. Mungu anakuambia wacha uasherati, unakataa. Mungu anakuambia acha bangi, acha sigara, acha uchawi, acha maji, haupendi sikia, unakataa. Mungu anakuambia acha kuendea wafumu, haupendi sikia. Halafu shida inapokusonga unamkimbilia Mungu. Magumu inapokupata unamkimbilia Mungu. Mpendwa, hapana kumtumikisha Mungu sawa kitanda ya hospitali. Hapana kumtafuta Mungu sawa hospitali. Watu wengi hawajali kufika kwenye hospitali wakati hawagonjwi. Hawakumbuke hata kama inakuwaka kama hawayagonjwa. Mungu haiko vile. Mungu anataka awe rafiki yako. Mungu anataka afanye urafiki wa karibu na sisi. Mungu anataka jenge mahusiano bora nasi. Mungu anataka shirikiane na sisi. Mungu anataka azungumze nasi kila siku, ashirikiane nasi kila siku, na sisi tutakapokuwa na shida tumuombe. Na kwanza ni kama tumesahau maombi ni nini. Maombi ni mazungumzo na Mungu. Mazungumzo haiko kusema we peke, we peke, we peke, we peke. Hapana. Mazungumzo ni kuzungumza Unatoa kauli yako na unaacha huyu unayezungumza na yeye aseme na yeye, na pia umsikie. Lakini mara nyingi tunataka Mungu awe bubu, sisi tuseme, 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 tuombe, tuombe, na Mungu mara moja asukumwe na maombi yetu kama robo aanze tenda. Hapana. Mungu anataka tuje mbele yake katika mazungumzo, aseme tusikie, na sisi tuseme asikie, alafu zile kauli mbili zifanye kazi, alafu tuone majibu na matokeo. Mungu alete neno lake, alete wazo lake, alete mashauri yake, alete makusudi yake, alete mpango wake, na sisi tulete maombi yetu, tulete mahitaji yetu, tulete kile tunataka, kile tunahitaji, kile kenye tunadai kwa Mungu, tuviweke pamoja, alafu Mungu na yeye atende. Bwana asifiwe. Lakini itakuwa ni kupoteza muda ikiwa utakaa kuomba siku 7 na unashindwa kusikia sauti ya Mungu, unashindwa kutii yale ambayo iko katika maandiko matakatifu, unashindwa kutii lile neno linalohubiriwa kila siku. Itakuwa vigumu uzunguke vyumba vya maombi huku na huku, unadai maombi, lakini Mungu anaposema na wewe hautaki kujali, hautaki kutii. Ndugu yangu, unapoteza muda. Ndugu yangu, hautapata majibu kwa njia ile. Njia ambayo itakuwezesha kupata majibu ni kutii wakati Bwana anaongea na wewe, ni kutii wakati Bwana anasema. Na unapotii, Mungu naye atakuwa pale kukujibu. Nirudi nawe kidogo katika Isaya. Isaya sura 5, sura 59. Nitasoma hapa kwa mstari wa kwanza. Inaandikwa hivi. Ama nirudi nyuma kidogo hapa ili usikie vizuri. Kwenye ile sura 58 nikisoma ule mstari wa 3 inasema, husema mbona tunafunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalie? Watu wanaanza laumu, mbona tunafunga Mungu haoni? Mbona tunajitaabisha kutafuta uso wa Mungu, kupanda milimani, kukesha, kukosa usingizi, kupiga magoti saa 5, mbona Mungu haangalie? Wakakuwa na maswali. Na sasa kwenye sura ile ya 59:1 anasema Mungu, tazama mkono wa Bwana haukupungua, wala tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione, hata hataki kusikia, hataki hata kusikia. Mungu atuhurumie. Itakuwa shida sana mpendwa, tunapokuwa tukiomba. Ni kweli kupenda kuomba ni vizuri sana, lakini kumbuka, maombi inaenda pamoja na kutii sauti ya Bwana. Maombi inaenda pamoja na kumtii Mungu, kutii amri za Mungu. Maombi inaenda pamoja na kushika maagizo ya Bwana. Yakobo, Yohana yeye alisema kwamba lolote tuombalo tunalipokea kwa sababu tunazishika amri zake. Tunazishika amri na tunafanya yapendezayo machoni pake. Kabla haujaendea Mungu, lazima ujichunguze, Uangalie, je, ninatembea katika amri zake? Ninashika amri zake? Ninafanya yapendezayo? Na kuna watu wengine hapa unawakataza mambo, wanakuambia mbona hajaandikwa vile? Nionyeshe andiko la kibiblia ambalo linanikataza kufanya ile. Hata kama haijakatazwa, mtoto mwenye anampenda baba na anamheshimu baba yake lazima atajua baba anapendezwaka na nini, na atayafanya yale yapendezayo baba, hata kama baba hajamuagiza. Usingoje Mungu akuagize njoo uanze shika. Fanya yote yenye unajua kwamba Mungu anaweza pendezwa nayo. Kwa kujua mapenzi ya Mungu, tuna Biblia ambayo tunaisoma. Wakati mwingine unaposoma lazima ujue ya wapi inampendeza Mungu na wapi yasiyompendeza. Unaposikia mafundisho kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali, unaelewa ya wapi inaweza mpendeza Mungu na ya wapi haiwezi. Roho Mtakatifu ambaye tumempewa anakaa anaishi ndani yetu. Ye mwenyewe anatunongoneza, anatuongoza katika njia ambayo inampendeza Mungu. Cha ajabu ni kwamba mara nyingine tunamupinga Roho, hatutaki hata kusikia sauti yake, hatutaki hata kujali yale anayotuelekeza, hatutaki hata kutii yale anatuomba tuyafanye. Lakini asubuhi ya leo mpendwa, na kusi lazima umgeukie Bwana, utubu kabla ya kwenda kumuomba. Usibakie kuombaomba tu, kulialia tu, kulalamika lalamika tu. Mungu anataka tuone tukiwa watiifu kwenye sauti yake. Anataka tuone tukifanya yale yampendezayo, tukifanya yale yaliyo katika njia yake Mungu. Na hapa ndipo tutaomba na yeye atasikia. Hapa ndipo tutaomba na yeye atatujibu. Lakini kama hatufanye mapenzi yake, kama hatumtii, kumbuka ya kwamba majibu ya maombi yetu mengi yatapotea, yatakwama, haitatokea. Na utii wetu lazima uwe kabla ya maombi, na pia ule utii lazima uwe wakati ya maombi. Acha nilete andiko moja hapa katika Luka sura 1. Tunaona namna Zakaria anaagizwa kwa ajili ya kumzaa mtoto Yohana, na Mungu anamwambia atamzaa mtoto, atakuwa mtakatifu mbele za Bwana, kwa hiyo asikunywe mvinyo wowote. Bwana Yesu atusaidie sana. 1:17 inasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba waelekee watoto, na kuwatia waasi akili na wenye haki za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie. 15 inasema, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Hapa kuna maneno ya ajabu sana. Kusoma pia Waamuzi sura 13 ule mstari wa 4. Waamuzi 13 mstari wa 4. Tuna maneno mengine pale nataka niyasome niyachange yote pamoja, alafu niende pamoja na wewe. Waamuzi 13:4. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake kama mtoto, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mkono wa Wafilisti. Bwana atusaidie. Biblia inasema hapa, mpendwa, maneno haya Naunga maandiko mawili, Luka sura 1 15 hadi 17, na ninasoma pia Waamuzi 13:4 hadi 5. Biblia inasema nini? Mungu anatoa habari za kuzaliwa kwa Yohana na anasindikiza maelekezo. Yohana atakapozaliwa, Biblia inasema hata kunywa divai wala kileo, kwa sababu atatangulia mbele za Bwana na Roho wa Bwana, atajazwa Roho akiwa bado tumboni, na kwa hiyo asikunywe divai wala kileo. Mungu anaweka shurti. Na kwa kuzaliwa kwa Samson, Mungu anampatia mamake shurti, utachukua mimba, usikunywe divai wala kileo tangu sasa, kwa sababu utachukua mimba. Usinywe divai wala kileo, utachukua mimba. Hapa ninashangaa. Jiulize tu, kama mke wa Manoa angekataa kuheshimu yale maagizo, hangemzaa mtoto Samson. Na wakati mwingine tunaomba, Mungu anasikia, anatupatia maagizo ambayo tunatakiwa tuyashike kabla ya kuona majibu, na sisi tunashindwa kushika yale maagizo. Tunafuata akili zetu, tunafuata mawazo yetu, tunafuata tamaa zetu, tunafuata nia zetu, tunatembea kama tunavyotaka, halafu tunatarajia tuone majibu. Majibu haitokei kwa sababu hatukufuata yale maelezo, yale maelekezo, zile directive za Mungu. Kabla jibu litokee, Mungu anaweka maelekezi, anaweka directive, anaweka njia ya kufuata, anaweka mwelekeo, anatuambia comportement à tenir, ili kwamba majibu ifike na sisi tuko tayari. Lakini kama unakuwa muombaji ambaye hataki kumtii Mungu, unakuwa mtu anayeomba na hutaki kusikia Mungu anavyosema, elewa ya kwamba majibu mengine hautapata. Kuna majibu inakuomba ukutaniwa ulikuwa katika njia ya Bwana kabla uanze omba. Kuna majibu mengine na kuomba baada ya kuomba usikie Mungu anatoa mwelekezo, usikie Mungu anasema nini juu ya ile, ili upate njia ya kufuata. Lakini kama unakuwa mtu anayeomba na hutaki kumsikia Mungu, kumbuka ya kwamba majibu mengine utapoteza. Kumbuka kwamba majibu mengine hautayapata. Unapoomba, wakati mwingine majibu inafichama ndani ya neno la Mungu. Wakati mwingine Mungu hatajibu mara moja, lakini ataleta mwangaza, atakuletea mwelekezo, atakwambia nini ya kufanya, atakwambia uache nini, atakwambia ushirikiane na nani, atakwambia uwe katika hali gani ili upate majibu. Lakini wakati hautaki kumsikia, wakati mwingine majibu yatakupita. Nakumbuka ushuhuda tu ya mtu wa Mungu moja ambaye aliomba sana Mungu amuinue. Aliomba sana Mungu amuinue. Mungu, ningetamani uniinue. Na Mungu akamwambia, mtumishi wangu, ninasikia, nitakuinua. Alikuwa amefanya maombi ya siku 7, na akiwa bado hajamaliza maombi, hiyo kwa siku ya 7 ya maombi, Mungu akasema naye, akamwambia, nimekusikia mtumishi wangu, nataka kukuinua. Enda kusimama kwenye njia, utaona watu wanapeleka serikali, wanaenda zika. Waambie washushe serikali na uombee yule mtu ambaye yuko ndani ya serikali afufuke. Mtu wa Mungu akaenda pale kwenye njia, akasimama, akaanza kuangalia. Dakika kidogo tu akaona watu wanakuja na serikali wanaenda zika. Alipowaona akakumbuka Mungu alimwambia, utakapowaona waambie washushe serikali, ombea maiti afufuke. Yeye sasa akaanza kuwaza, nikiwashusha hapa serikali, niombee huyu mtu kisha asifufuke, itakuwaje? Nikishusha hii serikali, niombee mtu asipone, mbona watanipiga mawe? Akaanza woga, Akaanza tia mashaka, akaanza kujipinga. Watu wakapita. Walipoenda kama mita 20, metri tu 20, 20 metre na pale kwenye alikuwa anasimama, mtu akaanza tikisa ndani ya serikali. Wenye walimubeba wakashusha sanduku, mtu akalamuka ndani. Mtu wa Mungu akaanza regrete, mbona kumbe ningemshusha angelamuka tu. Mtu akafufuka, wakamrudisha nyumbani, lakini mwenye alikuwa naomba akarudi, hakuna chochote alifanya. Akarudia kuomba, Mungu niinue. Mungu akamwambia, nimekupatia njia ya kukuinua, wewe haukunitii, wewe haukunijali, wewe haukunisikia. Kuna wakati mwingine Mungu anakuwekea majibu katika maelekezi anayokupatia, na majibu mengine tumeyapoteza mengi sana, tumeyapoteza kwa sababu hatukujali Mungu alipoongea nasi, hatukujali Mungu anapotusemesha. Mungu anasema nasi kwa njia nyingi, anasema kupitia maandiko matakatifu, anasema nasi kupitia mahubiri, anasema nasi kupitia watumishi wake mbalimbali anaoweza kuwatuma. Mungu anasema nasi kupitia dhamiri zetu. Mungu anasema nasi kupitia ndoto. Mungu anasema nasi kupitia manabii wake wa kweli. Mungu anasema nasi kupitia maono, anaweza kutuonesha mambo waziwazi. Mungu anasema nasi, wengine hata wametokewa na malaika wa Mungu akawasemesha. Mungu ana njia nyingi za kuongea, ndugu. Kitu kikubwa ni kuwa tayari, kuwa sensible, kusikia sauti yake na kutii. Na wakati anasema tii, halafu utaona majibu ya maombi yako. Maombi mengi tunaomba inapotea kwa sababu hatutii. Na haitoshe tu kumtii Mungu wakati unangojea majibu ya maombi. Tii Mungu pia baada ya kujibiwa. Haiko tu wakati unangojea maombi majibu, lakini tii hata wakati ulishajibiwa. Kwa sababu kumbuke, jibu linapokuja halijamaliza mahitaji, lazima uendelee kumtii Mungu. Na kumbuka, Yeroboamu alishindwa kumtii Mungu baada ya kujibiwa. Alikuwa akikaa kama mtumishi wa Sulemani, na Mungu akasema naye kwamba atakuwa mfalme wa Israeli, atapata kabila 10 aziongoze. Na alipozipata, Yeroboamu akageuza shingo, akaanza kuabudu miungu, akajenga sanamu Bethel na nyingine Gilgal. Hiyo ikawa chukizo kwa Mungu na kwa Israeli. Pendwa, hata kama Mungu alishakujibu, endelea kumtii. Hapana kuacha kumtii Mungu kwa sababu leo unaona umejibiwa. Hapana, endelea kumtii Mungu. Bwana atusaidie sana. Biblia inasema Yohana yeye kila aliloliomba alilipokea kwa Mungu, kwa sababu alikuwa anashika maagizo ya Mungu, alishika amri za Mungu. Mpendwa, Mungu hahangaiki na wale watu wasio mtii wakati wanaomba. Dayar, Biblia inasema Mungu hataki hata kusikia. Hataki. Kwa sababu gani hataki kusikia? Kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele, na dhambi ni uasi wa amri ya Mungu. Wakati hautii amri, hautii maagizo ya Mungu, hautii amri za Mungu, hautii kile Mungu anasema, unafanya dhambi, unaasi, unakuwa mpinzani, unakuwa mtu anayetaka kujiongoza, unakuwa mtu anayetembea katika njia yake mwenyewe. Na wakati ule ni vigumu kwako kuona majibu, ni vigumu kwako kuona matokeo, ni vigumu kwako kuona yale Mungu anaandaa kwako yafanyike. Mpendwa unayenisikia, baba na mama, siri itakayokuwezesha kuona majibu ya yote unayoyaombea, na utashuhudia kesho kama Yohana kwamba lolote tuombalo tunalipokea kwake. Kile kitakachokufanya uombe Na upokee kila utakaloliomba. Ni wakati utatii amri za Mungu na kufanya yapendezayo machoni pa Bwana na kufanya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio siri. Hakuna majibu ya maombi ya mtu asiyetii. Hakuna kujitolea kuomba. Ile muda unaotoa kuomba, toa pia muda mwingine kutii Mungu. Weka nafasi ya kushika yale Mungu anayoagiza. Weka nafasi ya kutenda yale yote Mungu anayokuambia uyatende. Hapa ndipo Mungu atatukuzwa. Hapa ndipo Mungu atafurahi. Hapa ndipo Mungu ataona kazi zako, na yeye Mungu ataachilia neema kwako, na wewe utakuwa na sababu ya kumtukuza. Kwa sababu kama haumsikie Mungu, hauinamishe sikio lako kusikia Mungu, kwa nini unataka Mungu yeye akusikie? Mungu amekwambia mama, acha ile kuzini. Na we baba, acha kutoka nje ya ndoa yako. Mungu amesema na wewe, haupendi sikia. Halafu kwa sababu shida imetokea mkazi, unarudi kwa Mungu. Mungu nisaidie kazi, Mungu nisaidie kikazi. Mungu anakuambia acha uasherati. We dada, we haupendi sikia, unataka uasherati. Kila leo unatoka na huyu kaka, unatoka na huyu baba, unatoka hiki, unazini, unafanya uasherati, na halafu unakimbia kwa Mungu, nipe ndoa, nipe ndoa, nipe ndoa. Unaona Mungu ni tate yako. Kwa nini hawezi kumheshimu Mungu? Kwa nini haupendi kumtii Mungu? Kwa nini hauna uoga wa Mungu? Na wewe Mungu anakuambia acha ulevi, acha ulevi. Kwa sababu sasa leo ndoa yako inakuwa na matatizo, unaanza sema Mungu saidia ndoa yangu. Hapana kumkumbuka Mungu sababu ya magumu tu na hautaki kumtii. Inashangaza kwamba sijue kwenye kizazi hiki tumekuwaje wapendwa. Tunamtafuta Mungu na hatutafute neno lake. Tunatafuta miujiza ya Mungu na hatutake Mungu aseme nasi. Tunataka matendo ya Mungu na hatutaki kuongozwa naye. Imekuwaje? Anza kwanza kumtii, anza kwanza kumnyenyekea, anza kwanza kutembea katika mapenzi yake, anza kwanza kufuata maagizo yake, na halafu utarudi umuombe, halafu utarudi umwambie Mungu akutendee, halafu utarudi umuite na yeye atakusikia, muite na yeye atakujibu. Hakuna jibu linaweza tokea kama haumtii Mungu. Mungu ni mkuu kuliko sisi, na Biblia inasema wakati hatumtii Mungu, mioyo yetu inatuhukumu, na wakati mioyo inatuhukumu tunakosa hata ujasiri wa kutamka, tunakosa hata ujasiri wa kuomba. Mpendwa, eske ninakufundisha kwamba usiombe kwa sababu una dhambi? Chia sio kuomba na dhambi, lakini usiache pia kuomba kwa kuwa una dhambi. Tubu, mgeukie Mungu, ungama, na halafu kamate uamuzi ya kuanza kumtii Mungu kuanzia sasa. Usibaki katika uasi. Tubu, acha mabaya, geuka kwa Mungu, omba msamaha. Na halafu utakuja kuomba na uendelee kutii Mungu, na kesho utashuhudia kama Yohana, utasema lolote tuombalo tunalipokea kwake, kwa sababu tunayashika amri zake na kuyafanya yapendezayo machoni pake. Hii ni siri kubwa ambayo we baba, mama, dada unastahili kujua. Na hii ndiyo sababu umeomba miaka hujaona majibu. Hii ndiyo sababu umetafuta uso wa Mungu hauoni. Unaita jina la Bwana lakini hakuna msaada.
Unamuomba Mungu hakuna matokeo. Unaomba Mungu hakuna jibu. Lakini ni heri tafadhali, ni heri leo ungetubu, ni heri leo ungemgeukia Bwana, ni heri leo ungekamata uamuzi ya kwanza kumtii Mungu, ya kwanza kutembea katika maagizo yake, ya kwanza kushika yale ambayo Mungu anataka. Chukua uamuzi ya kushika amri za Mungu. Na kumbuka mpendwa, kushika amri za Mungu ni kwa faida yetu. Wakati mwingine tunawaza tukitii Mungu tunamsaidia. Wakati mwingine tunawaza tukishika amri za Mungu, Mungu ndio anafaidika. Amri zile Mungu ametupatia ni kwa faida yetu, ni kwa manufaa yetu, ni kwa ajili ya sisi kupona, ni kwa ajili ya sisi kuishi vema. Lakini wakati mwingine tunapuuza, tunaona labda Mungu anatulemea, tunaona labda kwamba Mungu ni mgumu kwetu. Hapana, ukiacha kuzini atakayefaidika haiko wewe, haiko Mungu, ni wewe. Sababu utakapopata sida haiko Mungu ataipata. Utakapoenda jehanamu haiko Mungu ataenda. Ukiacha ulevi haiko Mungu atafaidika, ni wewe utafaidika. Kwa sababu ukigonjwa sababu ya ulevi haiko Mungu ataomba, ni wewe unapoteza afya yako. Ukiacha uzinzi haiko Mungu anafaidika, ni ndoa yako inafaidika. Kutii amri za Mungu, kutii, shika amri za Mungu ni kwa faida yako. Na pia utakapoomba, kwa sababu katika kutii amri za Mungu, Mungu na yeye atakusikia, Mungu na yeye atakutendea. Sijue ni mzazi gani anajali mtoto asiyemtii. Ndio, hautamfukuza, utamjua huyu ni mtoto wangu ingawaje hakutii, lakini mambo yake mengine mengi hautayajali. Na vile vile Mungu naye hawezi jali maombi na malalamiko na kilio cha watu wengi wasiomtii. Biblia inasema kama Yesu alisikilizwa ni kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Ni kwa sababu alikuwa mcha Mungu, mtu anayeogopa Mungu, mtu anayeheshimu Mungu. Ndio maana Yesu alisikilizwa. Ningetamani hii asubuhi niombe na wewe. Tunataka tuombe kwa hizi dakika 15 zinazobaki. Nikiwa hapa studio, una mahitaji, una shida, lakini mbele niombee mahitaji yako. Yawezekana umetembea katika mapenzi yako muda mwingi, haukumtii Mungu, haukumjali Mungu. Umeishi maisha ya kujitawala na kujiongoza. Umekuwa haujali hata kama Mungu anasemaka. Mahubiri mengine unasikia unawatukana wahubiri. Neno lingine unasikia unapuuzia tu. Ningekuomba saa hii umgeukie Bwana, utubu. Labda haujampa Yesu maisha yako, nataka kumpa Yesu maisha leo. Haina maana upate nyumba, gari, kazi, ndoa, uzae watoto na huku haujamtii Mungu. Haina maana. Biblia inasema atafaidia nini kupata ulimwengu wote na akose aangamize nafsi yake? Utafaidika nini? Kwa hiyo saa hii nakupa nafasi, muamini Yesu, kamata hatua ya kutubu zile dhambi umetembea ndani. Kama unataka kumwamini Yesu Kristo akusamehe, ni mzuri kugeuka.
We mwenye ulifanya unaishi katika dhambi, haujaamini Yesu, ninaenda kukuombea. Sema, Bwana Yesu Kristo, ninakuja kwako, unisamehe dhambi zangu. Naomba univute katika kitabu cha hukumu, niandike katika kitabu cha uzima. Leo ninakataa dunia, mwili na shetani. Naamua kukutumikia e Bwana Yesu. Nafungua moyo wangu, karibu ndani yangu, uniongoze na kunitawala. Unitie nguvu ya kukutumikia siku zote nitakazoishi, hadi siku utakapokuja kutoa kanisa. Asante kwa kunitia nguvu na kunisamehe dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Na wewe ambaye umefanya hii maombi, jua Mungu amekusamehe na amekukubali na amekutakasa. Sasa andika message yako hapa ku 09 94 13 85 50. Unasema mimi ni fulani, nimempokea Yesu leo, au ninaomba Mungu anisamehe. 09 94 13 85 50, 085 34 91 972, 085 34 91 972, 082 23 87 625, 082 23, 082 23 87 625. Ukiwa na hitaji tuma pale, ama umeamini Yesu leo, andika pale. Unataka kuomba Mungu akutie nguvu, tuma pale. Tuko hapa studio tukuombee. Najua Mungu anasikia maombi ya wale wanaomtii, na kwa sababu umetubu, Mungu amekusamehe. Baba, ninaombea hao wasikilizaji wangu, samehe kila mtu yote ambaye amesikia neno hili na moyo wake umejuta kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu. Mungu, naomba umsamehe, naomba umurudi kwa damu ya Yesu. Maombi tutakayoomba kwa ajili yake hii Bwana, nataka uyasikie, na ye mwenyewe atakapokuomba, tunakuomba umtendee apate kupokea. Kwa jina la Yesu Kristo, msamehe huyu mama, baba, dada na kaka. Samehe huyu msikilizaji wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Oshe makosa yake. Siku nyingi ametembea kwa uasi, hakujali kutii sauti yako. Sasa ninamwombea Baba, umsamehe na umurudi kwa damu ya Yesu aliye hai. Asante kwa sababu atakapoomba, atakapoandika hitaji lake, utamjibu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Andika sasa hitaji lako pale, najua Mungu amekusamehe. Andika sasa hitaji lako ku 09 94 13 85 50. Narudilia 09 94 13 85 50. Tuma hitaji pale, tutakuombea. 085 34 91 972, 0 85 34 91 972. Hizo ni namba ambazo unaweza tuma message pale, na unatuma ku Vodacom kama uko nayo 082 23 87 625, 082 23 87 625. Jambo mtumishi wa Mungu, naomba uniombee kwa Mungu niweze masomo kwa juu sioni mzuri. Ni kaka kutoka Ijwi, niko nasomea MUSP Bukavu. Mungu akusaidie sana. Asubuhi za asubuhi baba, na mimi naomba Mungu anisamehe na anijibie hitaji ya moyo wangu. Na Rujono Sulemani kutoka Maria Kachelewa, asante sana, na wengine waendelee kutuma message.
Na wewe endelea kutuma. Baba, katika jina la Yesu, naombea huyu ndugu anahitaji la masomo. Mungu msaidie, anayesoma kwa ISP, fungua akili yake, mupe apate ufahamu na aweze kufaulu masomo. Tunaiomba katika jina la Yesu. Mungu ingilia akili zake na umpe ufahamu na kuelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naombea pia huyu ndugu ambaye iko Iju na huyu mwingine ambaye iko Maria kachelewa. Naomba umkubali na umsaidie, umsamehe kama anavyosema na umurudi kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba mkono wako mwema uwe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana umsaidie. Oh, haleluya. Ndugu Valente, pia ninaona hitaji lako. Mungu akutembelee na kusaidia katika jina la Yesu Kristo. Natangaza muujiza juu yako. Bwana anayejibu akupe haja ya moyo katika siku ya leo. Mungu angalie hitaji ambalo liko ndani ya roho yako na mbingu zifunguke uyapokee majibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Endelea kutuma message ku 09 94 13 85 50. 09 94 13 85 50. 085 34 91 972. 085 34 91 972. Fundi atatupatia wimbo chini chini ya maombi, na wewe uko natuma tu message 082 23 87 625. Tuma message yako pale, tutakuombea. Karibu kwa wimbo, tukiwa tu tunaendelea. Naamini ya kwamba Mungu yuko tayari kukusaidia mpendwa, na yuko tayari kukujibu. Dada Rosine, naomba Mungu huruma, Mungu akusamehe, ajue mahitaji ya maisha, pate diploma hii mwaka kesho, na Mungu akupe mume bora mwenye atafanya furaha ya maisha yako. Ni vizuri sana. Naomba Mungu anisamehe na anijibu hitaji yangu ya kuitafuta kazi. Jean-Luc Chauffeur, Mungu akusaidie sana. Mimi jambo mtumishi wa Mungu, Mungu aniponye na anisamehe kwa yote kabisa. Tunaona pia na wewe hitaji lako ndugu, ambaye namba yake ni ya Vodacom inaisha na 414. Nawe hatuite ndugu, hapana kutuita, lazima kuandika message za asubuhi. Mchungaji, naomba mfungulivu, hekima na uoga wa kuogopa Mungu. Mungu akusaidie pia. Naona ile hitaji ndugu mwenye nimero yako inaisha na saa 59, hauko natia jina. Asante pia. Jambo mtumishi wa Mungu, naomba uniombee kwa Mungu nipate mchumba mzuri wa kunisaidia wa kusikia neno la Mungu. Dada, asante kutoka Brasserie, asante sana. Na wewe unaendelea kutuma tu message. Ndugu mwenye namba yake inaisha na 665, tuma message kwa ile namba ambayo uko na bipe. Hatuchukue simu en direct kwa wakati huu. Tuma tu hitaji lako kwa message, tunakuombea. Acha niombee kwanza hawa, na wewe endelea kutuma message ku 0994 13 85 50 ama 085 34 91 972, 085 34 91 972, 09 94 13 85 50. Naanza kuombea kwanza hawa ambao umetuma message. Baba, katika jina la Yesu natangaza muujiza kwa huyu mpendwa ambaye ametuma message yake asubuhi ya leo. Unajua hitaji alilonalo. Natabiri ishara na uzima kwa kila mtu ameomba msamaha. Wengine wanaombea kazi, wengine wanaombea ndoa, wengine ni madereva, wengine wanaomba wachumba, wengine wanaomba kusimama katika mapenzi yako.
Wote kwa ujumla ninawaombea katika damu ya Yesu. Bwana uwafungue, Bwana uwasamehe, Bwana uwajibu, Bwana uwaangalie kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia muujiza, naachilia matokeo, naachilia majibu, naachilia ushindi. Adui anyamaze kimya juu yao, waone majibu, waone matokeo, waone ishara katika jina la Yesu aliye hai. Endo kawajibu Baba, wendo kawasaidie Bwana, wendo kawe msaada kwao katika jina la Yesu. Ndugu Samueli Bahati, Mungu muangalie, angalia dada Rosine, angalia wote wameleta mahitaji, kila mmoja. Ndugu Jean-Luc, ninawaombea wote wale wameandika, Baba uwejibu kwao, uwasaidie. Na hawa wengine wanaendelea kutuma message sasa hivi, na wale watatuma hata tukiwa tumetoka ndani ya studio. Baba, ninawaombea, acha ulete matokeo makubwa kwao, acha ulete majibu kwao. Bwana wa majeshi, angalie Francois kutoka Kalengera, ukamjibu pia kwa hitaji lake, na achilia neema na majibu katika maisha yao. Asante Bwana, kwa sababu utaponya wagonjwa.